Kliniki ya urasimishaji biashara na mapato kwenye wilaya yetu, lengo lake ni kupeleka huduma kwa wananchi, kuwapunguzia gharama na muda ya kufika kwenye ofisi zetu za halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya kufata huduma hizi. Kama mnavyofahamu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na halmashauri tuko kata ya Kwembe Luguruni. Sasa kwa mwananchi wa Manzese kutoka hapa kwenda mpaka Kwembe kufata huduma sio jambo rahisi, kwa sababu kwanza kuna nauli ya kulipa, pili kuna gharama ya kufika kule ya kwenda kusubiri kupata huduma. Na Manzese ni mojawapo ya kata zetu kubwa zinazotupatia mapato kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa nilichoamua na kuelekeza pamoja na naibu meya na kaimu mkurugenzi, tuje Manzese tuweke kambi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ili kuwapunguzia gharama na muda, lakini pia iwe ni sehemu ya kutoa elimu kuhusu biashara na ukusanyaji wa mapato na taratibu nyingine za kiserikali. Sio wananchi wote ambao hawana leseni za biashara, sio wananchi wote ambao hawafuati taratibu za ujenzi kwa kutokuwa na vibali vya ujenzi ni wakaidi. Hapana, ni mifumo ya ufikishaji wa huduma pia inachangia kwenye kuleta changamoto hizi. Ndio maana leo nimeanza kufanya kazi katika kata ya Manzese. Huduma ya RITA ipatikane hapa, huduma ya NIDA ipatikane hapa, huduma ya leseni ya kuendesha pikipiki, leseni ya biashara na leseni nyinginezo ipatikane hapa. Kama kuna mifumo ambayo haiwezi kuhamishika, basi zile taarifa zitachukuliwa, twende tukazichakate kule, baadaye mwananchi aletewe matokeo ya kile tulichokifanya. Kwa hiyo nitoe tangazo rasmi na rai kwa wananchi wote wa kata ya Manzese kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya siku ya leo na siku nyinginezo mpaka tutakapokuwa tumejiridhisha tumefanya kazi tunayo iliyotuleta hapa itakuwepo hapa.
Leo tumekuja kuzindua kliniki ya ukusanyaji wa mapato katika senta moja hii ya kata ya Manzese. Kulikuwa kuna malengo kadhaa tu. Lengo miongoni mwa malengo ni kufikisha huduma kwa wananchi, na kama mnavyojua kazi ya halmashauri ni wa kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kazi yetu, tumekuja kuwahudumia wananchi katika vitengo mbalimbali. Wananchi asiende mbali, lakini pia sababu nyingine ni kupunguza usumbufu kwa mwananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini vile vile ni katika kuongeza ama kuboresha ufanisi wa ukusanyaji wa mapato. Haya ndio malengo makuu, kwa sababu tunaendelea kuambia wananchi na wafanya biashara ya kwamba tozo unaokuwa unalipa, ushuru utakokuwa unalipa, ndio ile shilingi inarudi kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Amandi Kobelo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembeni, kata ya Manzese. Tulikuwa tunapitia changamoto nyingi kwa sababu ukitaka kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka upate usafiri, manauli, misukumano, misuguano kwenye mabasi mpaka kwenda huko na kurudi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilikuwa inatupitia. Wengine walikuwa wanahitaji huduma lakini hawana uwezo wa kwenda huko, ni mbali. Kwa hiyo hiki alichokifanya sasa, watu wanapata huduma hapa bila usumbufu, bila gharama yoyote, wanaipata kwa wakati.
Naitwa Rehema James Marwa. Kwa upande wetu sisi idara ya biashara, viwanda na uwekezaji, tutakuwa tunatoa leseni za biashara, leseni za vileo, vibali vya bodaboda na bajaji. Na kwa wale ambao hawana leseni watakatiwa leseni mpya, na kwa wale ambao leseni zao zimeisha watatakiwa kuisha. Na vitu tu ambavyo vitakuwa vinahitajika ni NIDA na TIN namba na mkataba wa pango.